Jina naitwa Dr. Mary Mahamba, natokea katika idara ya afya na magonjwa ya akili. Niko hapa kuzungumzia maana ya changamoto ya afya ya akili, sababu zake na nini jinsi ya kuweza kutatua changamoto hizo. Tukianza kabisa jumla na maana ya afya ya akili au magonjwa ya afya ya akili, tunasema ni matatizo ya ubongo ambayo humfanya mtu kuwa na hisia, fikra na matendo tofauti ya yale yanayotarajiwa na jamii na kushindikana au kukabiliana na changamoto za maisha. Magonjwa haya yanaweza kusababishwa na sababu mbalimbali ikiwemo kisaikolojia na kibaiolojia. Tukisema kisaikolojia, kuna zile sababu za misongo ya mawazo, changamoto za maisha mbalimbali, kuwa na magonjwa yasiyoambukizwa labda ya muda mrefu ambayo mwisho wa siku yanaletelea changamoto ya afya ya akili. Lakini tukienda kwenye kibiolojia tunaona kuna sababu kama kurithi na kuwa na magonjwa yale ambayo ni ya ndani yanayosababisha mwisho wa siku mtu anapata changamoto ya afya ya akili. Lakini pia kuna utumiaji wa vilevi mbalimbali, mfano dawa za kulevya, pombe na kadhalika. Tukiongezea zaidi vitu ambavyo unaweza kuvifanya ili kuepukana na changamoto ya afya ya akili, pia kuna ulaji mbaya usiozingatia sheria ya lishe bora, ambapo unakuta mtu anakula bila kuzingatia mtiririko wa balanced diet, vyakula ambavyo ni nutritious vinavyoweza kusaidia katika afya njema. Pia kuna kutokufanya mazoezi kama nilivyoeleza awali, ambapo unakuta mtu anakula vyakula vya wanga kwa muda mrefu, sukari iliyozidi kiwango, mwisho wa siku anashindwa kufanya mazoezi aina yoyote. Kwa hivyo damu inashindwa kuwa na circulation nzuri kwenye mwili. Mwisho wa siku maradhi mbalimbali yanatokea na kusababisha mtu yule kuingia kwenye dimbwi la mawazo kutokana na shida zile za afya, na mwisho wa siku changamoto ya afya ya akili pia inaingia pale. Kukosa usingizi wa kutosha. Tunasema kulala mchana pia ni tiba, lakini watu wengi sana ule muda wa mchana ndo wanautumia kufanya shughuli mbalimbali za kutafuta kipato. Lakini tukizingatia hasa kwenye kupumzika na kuweza kutenga masaa machache kuweza kupata usingizi vizuri, inasaidia sana kupunguza hizi changamoto za afya ya akili. Kitu kingine pia ni kukwepa vyanzo vya msongo wa mawazo. Mfano, unaweza ukawa unaishi kwenye familia, aidha ndoa yenye changamoto ya muda mrefu. Shida ile pia inaweza kukuletea shida ya afya ya akili ambayo unashindwa kutatua changamoto ile kwa muda mrefu. Mwisho wa siku unajikuta umejiingiza kwenye changamoto ya afya ya akili na kukosa namna rahisi ya kuweza kutibu wewe mwenyewe pale nyumbani. Kitu kingine pia kukwepa watu wanaokupa mauzi kama nilivyosema, lakini kupunguza ukamilifu. Mtu anataka afanye kitu chake kiende vile anavyotaka kwa ukamilifu. Mwisho wa siku mtu yule anaonekana kama anaenda tofauti na vitu vinavyotakiwa, lakini pia hiyo huwa ni kiashiria kimojawapo cha kuonyesha huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili. Mwisho wa yote, ningependa kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki ambao wanaona wana mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili anahitaji msaada, maana kuna watu ambao wametelekezwa kwenye jamii, hawajui wapi kupata msaada, hawajui wapi waanzie. Kwa hivyo tunawakaribisha sana katika idara yetu ya magonjwa ya afya ya akili katika hospitali yetu ya Sekou Toure. Karibuni sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725.
Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.